Blaza, mimi sijaja kuchelewa hapa, ila changamoto iliyonileta hapa ni kuhusiana na yule binti. Yule binti nimemkuta kwenye mazingira ya kutaharuki sana, na anaonyesha kabisa ana matatizo, anahitaji msaada, na msaada anaohitaji yeye binafsi siwezi kumsaidia, na siwezi kumsaidia kwa sababu mimi nyumbani naishi na mwanamke. Kwa sasa kama nitamchukua yule nitampeleka, tayari itakuwa tatizo. Nikaona hapa Blaza Mkwastar anaweza akalisolve hili jambo. Bro, mimi nimekuja naye yule binti, naomba wewe kwa huruma yako na ninavyokujua wewe una uwezo kabisa wa kumsaidia yule.
Sasa sio mtihani ndugu yangu.
Yaani blaza, mimi nakuhakikishia ukimwangalia kuanzia sura yake, macho yake, yaani kila kitu ukimtizama yule binti ana matatizo. Naomba tu blaza, kwa heshima yangu mimi, naomba umstiri yule binti.
Ah, fresh kwa sababu ndugu yangu mimi nakuamini wewe.
Yaani wewe ondoa shaka kabisa kuhusu yule, ondoa shaka.
Yeye imeisha.
Na mimi naamini kabisa hapo wewe utafanya fikra tu.
Ah, ndugu yangu.
Au sio?
Mbona kama fisi unampa mfupa ndugu yangu, eh?
Ah, mna bro.
Fresh, hamna shida.
Ah, sister, sasa hapa kila kitu kipo vizuri. Mimi nimezungumza naye pale bro na ameelewa, sawa? Kwa hapa cha msingi wewe jisikie tu upo nyumbani, ishi kwa amani. Si wote binadamu. Leo kwako wewe, kesho kwangu, au sio? Alafu hii dunia duara. Kwa mimi hapa sina la zaidi, naingia zangu kwenye mitikesi zangu, au sio bwana? Poa, changamka kidogo.